Wa Facebook at KBC Channel 1, kule Twitter at KBC Channel 1 na kwangu at Khalid Abdullahi, na tovuti yetu ni www.kbc.co.ke. Karibu. Sherehe ya mwaka huu ya Madaraka Day itaandaliwa katika kaunti ya Kisumu. Kamati andalizi ya sherehe za kitaifa ilielezea imani kwamba uwanja wa Jomo Kenyatta, ambao ndilo eneo litakaloandaliwa hafla hiyo, unaendelea kujengwa na utakamilika kufikia katikati ya mwezi Mei ili kujiandaa kwa shughuli hiyo.
Kulingana na kamati ya maandalizi ya sherehe za kitaifa ikiongozwa na katibu katika Wizara ya Usalama Karanja Kibicho, sherehe ya mwaka huu ya sikukuu ya Madaraka Day itaandaliwa katika uwanja wa Jomo Kenyatta katika kaunti ya Kisumu. Hii ni sehemu ya agizo la Rais Kenyatta kwa kamati hiyo kuhakikisha sherehe za kitaifa zinaandaliwa nje ya jiji la Nairobi kwa mujibu wa katiba.
For the last few years, His Excellency the President made a decision that in order to give other people outside Nairobi an opportunity to witness and enjoy these national celebrations, the hosting of these celebrations be devolved. And we have had these celebrations in very many other counties. And indeed, the last one that was held outside Nairobi was in the neighborhood here in Kisii.
Watu walioalikwa pekee ndio wataruhusiwa kuingia katika uwanja huo kama sehemu ya kutekeleza kanuni za kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Wakenya watafuatilia sherehe hiyo kwenye runinga zao.
We are also aware that we are living during difficult times when there is COVID, and the issue of how big the celebration can be are issues that are of interest to the committee. And we have concluded and made a decision that the celebration for this year, just like we have had during the COVID times, for Madaraka Day will be semi-virtual, where this field will not, the stadium will not feel the usual way we know. We will have a limited number of people here, but we will have very many other points around this town, and we'll also be screening it live for the rest of the country to witness.
Kibicho alisema maandalizi ya miundombinu ingine yanaendelea ili kuhakikisha sherehe hiyo itakayoandaliwa Juni 1 imefanikiwa. Wycliffe Okech, Darubini ya Channel 1.